Niache. Nilizani mimi. Mama uliniacha mwenyewe, nateseka huku ukweni mimi mama.
Nini shida? Eh?
Mwasi, mwasi, mwasi. Mwenzako nimeolewa kule ukweni kwangu. Sielewi.
Basi tulia, tulia. Tulia, niambie kuna nini?
Nililala ndani.
Ehe.
Nimeamka kwenye migomba ya ndizi mimi. Mimi nateseka kule ukweni jamani.
Ulifikiri utanikimbia mpaka wapi? Hmm? Si ulijifanya una mbio sana wewe.
Mama hapana.
Paka wewe. Pusi wewe. Kujifanya una mbio ndio kwanza kazi imeanza.
Mama mko zamani.
Umekuja kukimbia kimbia nyumba za watu. Haya, nikikuuliza watoka wapi asubuhi yote hii unaweza ukanijibu wewe? Nilijua tu. Nilijua tu haya lazima yajatokee. Naye mwanangu Ali kuniletea matatizo mimi. Niliona kabisa msichana hatonifaa mimi. Eh? Hebu njoo fagia huko. Muone vile. Nilijua tu fiki mbali. Na mbio sakafuni huishia ukingoni. Hapa utakuja. Mimi ndio mtaalamu wa hichi kijiji, mimi ndio mwenyewe mwenye kijiji hiki. Muone.
Tena vipi mazao?
Abe mama. Safi.
Mbona kujifungia saizi?
Nilikuwa tu namalizia malizia kazi za ndani. Karibu.
Mimi nimetoka huko nimechoka.
Pole, najua ile. Pole mama.
Sasa.
Yaani mama, bora hata umerudi.
Kulikoni?
Yaani mama, kuja hapa na wewe.
Kaa kwanza hebu. Niambie.
Sasa mama, ulipokuwa umetoka, akaja John. Lakini amekuja na habari njema. Sasa alichoniambia kwamba lile swala la kutaka kunioa kwa sasa wako tayari.
Asante Mungu amejibu maombi mwanangu. Hili jambo tulikuwa tunalisubiri sana kwa hamu.
Yaani mama, huwezi amini. Yaani sasa hivi nina furaha. Nilijua John tu ananidanganya danganya tu, lakini sasa hivi yani nimeamini kila kitu. Sasa hivi naenda kuwa mke wa Jay. Kwa hiyo yani nina furaha. Yaani mama, uambie kabisa na wanakundi zako. Yaani hapa jamani.
Lakini mwanangu, hili jambo limetimia, ninaamini Mungu amejibu maombi. Ninachokuomba mwanangu, kamheshimu mume wako, heshimu ndugu zako. Yaani mwanangu, nakuomba usiniaibishe, usinitilie aibu mwanangu.
Siwezi mama kukuangusha.
Nakuomba ukaniheshimishe mwanangu. Nashindwa hata nielezeje.
Mamangu, yani siwezi kabisa kukuangusha. Nakumbuka katika kipindi chote kigumu cha malezi ambacho umenilea mamangu. Yaani siwezi kabisa kukuangusha. Umenilea vizuri, umenilea kwenye maadili. Nitaenda huko nitakuheshimisha kama mimi ulivyoniheshimisha mpaka kuwa hivi binti mkubwa.
Nakutegemea sana.
Sawa mama, nashukuru.
He, Kumbe mpo ndani hapa?
Tupo.
Shadi nishaondoka jamani. Shikamoo mama.
Marahaba Steve, njoo mara moja.
Naam mama. Vipi?
Ah, kaa mara. Sasa Steve, za kazi lakini za huko.
Naam mama. Salama mama, si salama kabisa.
Nimekuita hapa dadako hapa.
Ndio.
Si unakumbuka kulikuwa kuna swala tulikuwa tunasubiri, alikwambia kwamba kuna mchumba.
Ndio. Si ndio yule nilie shemeji?
Amekuja leo rasmi hapa.
Ehe.
Amesema kesho kutwa ndo tunakuja kukamilisha ile jambo.
Ndio. We. Kwa ndo
Kwa hiyo inabidi tujiandae, kesho kutwa wanakuja.
hapa nyumbani.
Wanakuja kumchukua yeye.
I see.
Wanakuja kukamilisha kila kitu.
Saa ngapi hiyo?
Hatujajua ni saa ngapi ila tutawasiliana.
Hiyo kesho kutwa hiyo.
Kwa hiyo inabidi tuanze maandalizi, tujiandae.
Hilo limeisha, Neema.
Ndio kaka.
Ese, sasa sio uende huko tena kupaibisha, hebu naomba ukatokeshe vizuri bwana.
Ka Steve bana, siwezi kukuangusha. Siwezi kabisa kuiangusha familia yangu.
Sio uende huko tutie aibu bwana.
Amna, siwezi kuangusha.
Kasimamie ndoa yako ikae vizuri.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Yaani kuwa msimamo na ndoa yako. Mama anajua mambo mengi atakuwa ashakwambia, ashakuelekeza.
Ndio kabisa.
Safi.
Haya, tujiandae basi.
Sasa mama, mimi waishi nataka nichukue hapo. Mara ilikuwa kuna nataka nifuatilie kwa haraka haraka.
Haya, ndo tujiandae kwa hilo basi.
Haya mama.
Yaani afadhali hata nimekuona. Yangu samani na kuomba, nina jambo la muhimu sana natamani nikushirikishe. Nilikuwa naomba hata tukae hata hapa tu nikuelekeze. Na kuomba.
Sawa shoga yangu tena. Nawe Salma, matatizo kwani uishiwi tu?
Yaani sielewi.
Haya basi ngoja.
Cha usiku.
Niambie Salma.
Yaani hapa ninapokuambia kule uko ni kwangu. Mimi hata sikuelewi.
Ukweni tena. Tena ukweni.
Yaani ni vimbwanga, vitimbwi, nalala ndani, naamka nje.
Nje?
Yaani sielewi, sielewi, sielewi kabisa rafiki yangu. Yaani hapa nilipo, yaani nahisi nimefika ukingoni. Maana sijui nifanyeje.
Usifike hivyo.
Maana siku ya kwanza nimelala ndani, nakuja naamka nje. Nikasema huenda ni pengine mimi nililala nje nikasahau nikajikuta nililala ndani. Siku ya pili tena naenda kwa rafiki yangu Mwasi. Nimesimama na Mwasi. Sijui ni mawazo yangu, sijui ni nini, namuona mama Ngwingo. Yaani mimi nimechoka.
Kwa mimi shoga yangu nikusaidiaje hapa?
Yaani shoga yangu, mimi nilikuwa naomba kama unaweza kunisaidia chochote kile, wewe nisaidie. Chochote kile ambacho wewe unakiweza, naomba unisaidie.
Ila mimi na wazo.
Wazo gani?
Twende kwa mtaalamu.
He, shoga yangu. Niende kwa mtaalamu?
Atakusaidia Salma.
Yaani hapa unaponiona. Sikujui kwa mtaalamu, sijawahi kwenda. Kiufupi kwa mtaalamu sijawahi. Shoga mimi siwezi kwenda. Yaani bora hata ungeniambia kitu kingine ila sio kwa mtaalamu.
Twende Salma, atakusaidia. Yule mtaalamu mimi namwaminia kabisa atakusaidia.
Unamwamini kweli?
Namwamini atakusaidia.
Unanihakikishia? Maana ninayoyapitia ndugu yangu, yani siwezi.
100%.
Kwa umri wangu na mambo ninayoyapitia kwa kweli hapana.
Mimi hata siku ile niliona walivyokupokea kule ukweni kwako kule. Nilitilia mashaka. Kwa hiyo twende kwa mtaalamu huko.
Mbona hukuniambia kwamba wametilia mashaka?
Twende kwa mtaalamu tumuwai. Unataka tukute ameshaondoka kilingeni?
Twende, ongoza njia, wewe ndio unasijali.
Jamaa, mwanangu huyo hapa nawakabidhisha. Naomba mimi nachowaomba, namtakia maisha mema, naomba wakaishi vizuri pamoja na mkwe wangu.
Mama, tunashukuru hapa amefika sehemu salama, malezi uliomlea hapa nyumbani, na sisi tutajitahidi kwenda kumlea hivyo. Tunashukuru sana.
Asante mwanangu. Najisikieni mpo nyumbani, karibuni sana.
Asante mama, nashukuru sana mama.
Asante.
Nashukuru sana. Nashukuru sana sana.
Asante jamani.
Asante shemeji.
Shukrani.
Jamani mama, tunashukuru, tunaomba tuwaini kule wanatusubiri.
Asante.
Nilijua tu mtakuja
Usiogope, usiogope.
kwa matatizo mnayoyapitia.
Huyu mtaalamu anaweza kutusaidia. Usiogope.
Nakusikiza mamangu.
Mwinyi Chabwiga.
Ndio mimi najulikana mashariki, kaskazini mpaka kusini kote.
Ndio mtaalamu. Mtaalamu Mwinyi Chabwiga. Nimemleta huyu rafiki yangu. Yaani alikoolewa, yaani ukweni kwake huko wanamnyanyasa. Kwa hiyo mimi nimeona kabisa wewe mtaalamu unaweza kutusaidia. Naomba utusaidie mtaalamu. Msaidie rafiki yangu anateseka huko ukweni kwake.
Sawa mama, nimekuelewa. Tatizo lake hili ni kubwa sana, lakini kwangu hilo jambo ni jepesi sana. Kwa mganga Mwinyi Chabwiga hapa mmefika.
Tawile mtaalamu. Anatusaidia rafiki yangu. Yaani anaita mizimu ya mababu zake.
Tumetolewa huku hata chakula chenyewe hatujala mpaka saizi hajafika.
Yaani labda tukae kidogo atakuja. Unajua changamoto za barabara hizi nini?
Barabara gani bwana?
Makorongo korongo ya shughuli.
Nina hamu ya kumuona huyo bibi yangu.
Jamani, mimi nina furaha mwenzenu mimi kupata wifi jamani. Imagine mimi si kitu mimi jamani, kuitwa aunt. Yaani very soon naitwa aunt.
Mbona pambe?
Anamuomoka wa. Jamani. Kelele ya kwanza kwa wifi yangu. Zangu leo hapa tutakula, tutakunywa na tutamshangilia kaka yetu kwa kutuletea jiko. Wifi, wifi mara ya kwanza, wifi mara ya tatu. Karibu hapa ndo kwa kina Jay.
Jini Kasongo, nakusikia vizuri sana. Kuna binti amekuja na matatizo makubwa sana hapa kijijini. Nimekuelewa sana. Sasa nakupa maagizo. Jini Kasongo, usiniangushe. Najua wewe nakutegemea sana katika hizi kazi. Sawa Jini Kasongo? Haya, sasa nakupa kazi. Fuatilia sana haya mambo.
Tawile, Tawile. Tawile mtaalamu. Mimi nakuamini Tawile.
Msiogope sana. Ili jambo lina mwisho na imani nitalimaliza. Msiogope sana mabinti zangu.
Nashukuru sana. Nini?
Mbona sikuelewi?
Kaida.
Mzee Kaida?
Siwezi mimi haya maisha jamani. Mganga. Mr. Kaida tena mganga. Shuka mimi. Shuka. Tena mganga. Mtaalamu, mimi siwezi.
Nini shida mama?
Mimi naondoka. Mimi siwezi kabisa.
Nini shida mama?
Umebadilika tena uko mganga. Akati alikuja. Mimi Salma twende.
Nani tena mama?
Amka twende basi. Mimi naondoka.
Wewe. Tulia mama hapo.
Salma umeamka.
Ondokeni kwenye kilinge changu.
Shogangu. Shogangu.
Ondoka. Jamani, naombeni muondoke.
Mtaalamu. Sasa tuondokaje mtaalamu?
Naombeni muondoke.
Mtaalamu, tupe suluhisho.
Ondokeni jamani. Sitaki matatizo hapa kijijini. Naombeni muondoke.
Kwanza nashukuruni sana kwa kufika mahali hapa. Sikutarajia kama mtaweza kushirikiana na sisi. Nashukuruni sana.
Asante.
Mama mkwe, karibu sana hapa ndo nyumbani. Jisikie upo nyumbani. Kaka, karibu.
Kaka huyo.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwanza kabla ya yote, kwanza sikutarajia kwa kweli kama jambo hili mngeliunga mkono. Mungu awabariki sana. Nitaka tu nimtambulishe mke wangu kipenzi ambaye leo rasmi amekuwa Mrs. J, na nafikiri na labda nimfunue kidogo. Jamani, mimi nafikiri mkiona kifaa
Ndio.
ya ni ukweli, nimepita sehemu nyingi nyingi sana, nimetafuta, lakini huyu amewazidi wote. Basi mimi nisiwe na maneno mengi, lakini niseme tu kwamba mke wangu kipenzi, lazizi wa moyo, Nyonga mkalia ini. Hao unaoona mbele yako ndio wifi zako, ndio shemeji zako, lakini ndio majirani wengine tunashirikiana nao. Kwa hiyo mke wangu, nikuombe ujisikie upo nyumbani. Niseme tu wale ambao mlikuwa mnaniangalia angalia, jamani, mwenzenu jimbo limejaa. Kwa hiyo jimbo limepata mwenyewe. Kwa hiyo naomba
Haki ya Mungu leo. Leo acha luonane. Ubwabwa oye! Ubwabwa oye! Ubwabwa karibu kwenye kijiji chetu. Karibuni sana vijana.
asante babu.
Wewe hatimaye umetekeleza lile nililosema.
Ni mimi mwenyewe babu. Sana babu. Babu, simeona chombo nilichokuletea babu?
Wallahi tena sina neno.
Eh?
Umenizidi hadi mimi.
Yeah.
Wallahi. Mama, simu ya mwanaume. Usiguse huyo. Akichelewa kutoka kazini. Unatakiwa umisi. Penzi wewe unaliniu mama. Kama laini ikipotea. Ikirudi, si unafurahi? Si unafurahi? Basi iwe hivyo. Iwe hivyo. Iwe hivyo. Sawa. Baba. Kiumo huyu unatakiwa upike. Sio wewe tu. Apike yeye tu. Sawa?
Sawa babu.
Sasa. Sasa nimeongea bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Sauti hiyo.
Yesu Kristo. Nashukuru mno kwa kunipokea siku ya leo. Napenda kumtambulisha kwenu kipenzi changu Hani Sweetheart.
Si ndio? Wewe.
Kwa majina anaitwa John Riziki. Lakini pia nimeambatana na familia yangu. Napenda kumtambulisha kwenu mama yangu kipenzi, bila kumsahau kaka yangu na mdogo wangu. Naomba wasimame tafadhali.
Kaka umeoa?
Ndipo ni Paulo.